Kuhusika na mashambulizi yanayosababisha mauaji dhidi ya Waisrael. Hatua hiyo imezusha mjadala mkali kimataifa kuhusu haki za binadamu na usawa wa sheria. John Juma na mengi zaidi.
Sheria hiyo iliyopitishwa na bunge la Israel inaeleza kuwa adhabu ya kifo kwa kunyongwa itakuwa hukumu ya msingi kwa Wapalestina wa Ukingo wa Magharibi watakaopatikana na hatia ya kuua Waisraeli. Mahakama za kijeshi zitakuwa na mamlaka ya kutoa hukumu hiyo kwa Wapalestina, kwani ndizo hushughulikia kesi zao. Hata hivyo, katika hali maalum, mahakama zinaweza kubadilisha adhabu hiyo kuwa kifungo cha maisha. Kwa upande wa raia wa Israel, mahakama za kiraia zitakuwa na uwezo wa kuchagua kati ya kifungo cha maisha au adhabu ya kifo. Sheria hiyo haitakuwa kwa kesi za zamani, bali itahusu matukio yatakayojitokeza baada ya kupitishwa kwake. Mswada huo uliwasilishwa na waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir, ambaye ni mmoja wa wanasiasa wenye msimamo mkali nchini humo.
עשינו היסטוריה, מעתה תדע כל אם ביהודה ושומרון, שאם הילד שלה יצא לרצוח, אחת דינו לגרדום.
Tumeweka historia. Kuanzia sasa, kila mama aliyeko Ukingo wa Magharibi atajua kwamba ikiwa kijana wake ataua, hukumu dhidi yake ni kifo.
אני אומר לאנשי האיחוד האירופאי שהפעילו לחצים ומאיימים על מדינת ישראל, לא מפחדים, לא נכנעים.
Na ninawaambia watu wa Umoja wa Ulaya waliotuongezea shinikizo na kulitishia taifa la Israel kwamba hatuogopi, hatusalimu amri.
אנחנו במדינה שלנו, עם הריבונות שלנו, נגן על האזרחים שלנו, ומחבל יוצא להרוג, שידע, הוא יעלה על הגרדום.
Sisi na uhuru wetu tutawalinda raia wetu, na gaidi anayeua ajue atanyongwa.
Baada ya sheria hiyo kupitishwa, Marekani ilisema inaheshimu haki ya Israel kuamua sheria zake. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani amesema, na hapa ninamnukuu, "Tunaamini kwamba hatua zozote kama hizo zitatekelezwa kwa kesi ya haki na kwa kuheshimu dhamana na ulinzi wote unaohusiana na kesi ya haki," mwisho wa kunukuu. Marekani ndiyo nchi pekee katika jumuiya ya kujihami NATO inayotekeleza hukumu ya kifo. Kabla hata mswada huo kupigiwa kura, nchi nyingine za jumuiya ya NATO ikiwemo Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na Italia zilielezea wasiwasi wao na kusema unatishia ahadi za Israel kuhusiana na misingi ya demokrasia. Kabla mswada huo kupigiwa kura, Lars Castellucci ambaye ni kamishna wa haki za binadamu na misaada ya kiutu alisema mswada huo unaweza kuathiri mahusiano baina ya Israel na Ujerumani na kusababisha mgongano zaidi, hasa kuhusu sera nyingine ambazo serikali ya Ujerumani ina wasiwasi nazo.